Subscribe Mwananchi Digital.
Serikali ya Tanzania Jumanne ya Mei 26 mwaka 2020 imepewa shilingi 230 bilioni na kampuni ya uchimbaji wa dhahabu ya Barrick Gold ya Canada, ikiwa ni malipo ya awali ya shilingi 691 bilioni ambazo pande zote mbili zilikubaliana kulipa ili kumaliza mvutano baina yao. Barrick ilibeba mgogoro wa kampuni yake tanzu ya Acacia ambayo ilituhumiwa na serikali ya Tanzania mwaka 2017 kwa kuendesha shughuli za uchimbaji dhahabu kinyume cha sheria nchini Tanzania na kutotoa takwimu sahihi za kazi zao.
Cheki hii ni makubaliano kati ya serikali na kampuni ya Barrick ambao kwa makubaliano ya awali wamekubaliana na serikali kulipa dola milioni 300. Wameshatoa dola milioni 100 kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kubakia dola milioni 200. Dola milioni 100 hizi, kwa kuwa mimi mlinipatia nafasi ya ukatibu mkuu hazina, nimeshazipokea, zipo serikalini tayari. Na kwa msingi huo, tukio tunalolifanya hapa ni mwaziri sasa mwenye dhamana ya fedha kwa niaba ya serikali anapokea cheki hii ya mfano kuwa hela hizi zimeshaingia serikalini na ziko mikononi mwa serikali dola milioni 100, tukiwa tumebakiwa na dola milioni 200.
Na waomba kampuni nyingine za madini na wawekezaji wengine katika sekta hii wafuate mfano mzuri ulioonyeshwa na kampuni ya Barrick katika kuhakikisha kunakuwa na hali ya usawa, yani win-win situation katika uendelezaji wa shughuli za madini hapa Tanzania. Kwa niaba ya serikali, Tanzania imedhamiria kwa dhati kuwa ushirikiano wenye usawa katika sekta ya madini utasaidia kuleta fedha ambazo zitasaidia katika kuboresha maisha ya Watanzania. Kwa namna ya pekee sana, napenda nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mchango wake mkubwa uliopelekea mafanikio haya makubwa kwa wananchi wa Tanzania. Tunakushukuru jemedari wetu, na kweli sasa Tanzania inakimbia. Sekta yetu ya madini sasa imeanza kutoa mchango mkubwa sana katika maendeleo ya wananchi wako wa Tanzania.
Subscribe Mwananchi Digital.